Mtoto wa aliyekuwa baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye pia sasa ni mkuu wa mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere, anasema janga lililokumba dunia, yaani ugonjwa wa COVID-19 ni tishio. Ugonjwa huu umeua watu wengi, na kwa kipindi chote kila nchi imekuwa na utaratibu wake wa kushughulikia ili kunusuru watu wake. Kwa sasa nchi ya Tanzania, Mheshimiwa Makongoro Nyerere anasema anachofanya Rais Samia Suluhu Hassan ni cha kipekee kabisa na cha kuigwa, tofauti na nchi zingine ambazo watu wake wanateseka. Akiwa wilayani Kiteto mkoani Manyara katika ziara yake ya siku moja, Mheshimiwa Makongoro Nyerere anasema.
Kulipa deni. Na kwa kuwa wale wameshafanya biashara, wale waliouza chanjo tayari wameshatajirika, wana zile boti kubwa, mtu mmoja ana boti kubwa kuliko hoteli inaitwa yacht. Sasa sisi tumekaa huku tunahangaika. Ndio maana mimi nasema akili za Mama Samia ni za pekee. Akasema sisi hatukatai, nyinyi mnatutenga bure. Tafsiri ya jinsi ya kushughulikia uviko ndio tunatofautiana. So, kwa mfano nyinyi mnasema watu wasikae karibu karibu. Sisi sera yetu ya elimu bure, watoto wetu walitakiwa wakae darasa watu 50, wanakaa 150. Wewe nipe hela ya uviko, mimi nitaongeza madarasa mawili ili hao watoto wakae 50 50. Hapo sijashughulikia uviko. Sasa wale wazungu wakasema, lakini haka nika point mgosi. Unajua wazungu wengine wasambaa wote wapo huko. Nyinyi mnasema tutumie maji tiririka. Niacheni sasa ninunue gari za kuchimba visima, ninunue gari za kutambua visima vichimbwe wapi, sawa sawa, na nitoe fedha zingine kumalizia miradi ya maji ili maji yawe safi. Sasa hapo sijashughulikia uviko. Ah, ndio umeshughulikia uviko. Sasa nyinyi mnataka tuwe tuna data, idadi ya wagonjwa, hali ya nchi yangu ikoje, na tupeleke hizo data katika main server ya World Health Organization. Sawa sawa. Sasa acheni sasa nijenge vituo vya afya, ninunue na ambulance na nifundishe watu. Sasa wengine watashughulika na ujauzito, wengine watashughulika na uviko. Sasa mtaniambiaje kwamba hatuna malaria? Kwa tutakuwa na vituo vya afya, kwa tunafanya mambo. Sisi tunafanya.
Nao baadhi ya wananchi katika ziara hii ya mkuu wa mkoa wa Manyara nao wamezungumzia miradi inayotokana na fedha za Uviko 19 ikiwemo afya, elimu, barabara pamoja na maji.
Ni kweli swala la barabara lilikuwa ni kero kubwa. Lilikuwa ni kero kubwa kwa sababu wananchi wetu ilikuwa hasa usafiri wa kawaida kuvusha mazao yao ilikuwa ni shughuli.
Mtoto mmoja alifariki hapa, huko kuna barabara korongo limechimbika, tukabidi tubebe mtoto maiti tumpeleke nyumbani kwao.
Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inafanya kazi, na sisi kama wanawake tunamuombea apambane kama mwanamke. Hata kwenye Biblia wako wanawake kina Esther walipambania mataifa yao mpaka watu wao wakapona.
Kukamilika kwa huu mradi zakatusaidia kama watoto wadogo kutibiwa karibu na hapa, kuokolewa kwa muda mfupi sana kuliko kwenda Ngusero mbali huko. Kwa hiyo anatusaidia sana.
Kipindi daraja hili bado libovu hivi limesababisha wananchi kupora pikipiki 5 kwa sababu majambazi walikuwa wanajibanza kwenye hili daraja.
Kupata kwanza shule kama hii, mkuu wa mkoa mwenyewe shahidi ameiona na amesifia na ametupa imani pia fedha zingine zinaweza zikafanyaje zikaingia. Kwa hiyo imani kubwa, tuendelee kufanya vizuri, tuendelee kuwa na ushirikiano kama vile tulivyokuwa na ushirikiano mzuri.
Na hapa usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel yako hii ya Mudisha TV ili uweze kupata habari zaidi. Jina langu ni Mohamed Amadi.